Hamisa pia ni dada yetu. Lakini pia katika wadada ambao tunawaona wanafanya vizuri, ambao wapo sasa hivi, Hamisa mimi naweza nikamweka pia kwenye namba 2.
Ni mwanamuziki gani ambaye labda BAM Boy anatamani kufanya naye collaboration?
Bro, mimi natamani kufanya na wasanii wengi tu wanafanya vizuri.
Msanii gani labda unahisi kwamba huyu akiwa wa kwanza afu huyu akawa wa pili ni sawa?
Yaani hakuna kusema huyu wa kwanza huyu wa pili.
Ni wasanii wangapi ambao wewe unafikiria kwenye kichwa chako? Watatu. Umesema ni wengi lakini naomba nitajie watatu.
Bro, siwezi yani kusema kwamba mtu fulani au mtu fulani.
Umesema wasanii wengi ambao unawafikiria kwenye akili yako kufanya nao collaboration. Kati ya wasanii wengi ni mambo unitajie wasanii watatu tu.
Wote, yeyote anafanya vizuri, mimi naweza kufanya naye kazi.
Lakini yeyote sawa, lakini watatu ambao watatu tu sawa. Yaani so best. Ni wasanii watatu ambao kati ya wengi ambao unatamani kufanya nao collaboration.
Yaani mimi natamani kufanya kazi na watu wa nje sana.
Watu wa nje.
Lakini ikitokea nimepewa nafasi ya kufanya kazi pia nikaambiwa nichague watu hapa nyumbani, wapo wengi. Kuna Barnaba, kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna Alikiba, kuna Rayvanny. Yaani wote hao ni wasanii ambao wanafanya vizuri bro. Kuna kina Mario, umeona? Kuna J Melody, yani watu, yani mimi msanii wote wanafanya vizuri bro. Yaani kwamba
Hii hapo umeamua kuwa unafiki baada ya kusema kwamba unatamani kufanya sana kazi na wasanii wa nje.
yani na maana yangu
Ili mradi usionekane mnafiki.
yani sio mradi nisionekane mnafiki.
Yeah. Ndio.
Unajua sisi hapa Tanzania mara nyingi sana watu wanapenda kutengenezaga yani kutengenezaga timu zile kwamba wewe unaweza ukamshabikia sana mtu fulani, watu nao wakakuweka da yule jamaa anampenda mtu fulani. Hapana. Kwa hiyo inabidi wewe uwe tu uwe peace na watu wote, kwa sababu pia sisi tunajitafuta, tuna hustle. Kwa hiyo lazima uwe yani uwe kote. Ukihisi kwamba huyu anaweza kukusaidia na akatolea msaada wake, unaenda. Kama mtu fulani anaweza kukutilia nguvu, unaenda. Kwa sababu ukisema mimi mtu fulani akinisaidia siwezi, si mtu baya, hapana bro. Yaani hamna hizo, hamna hayo maisha, kwa sababu sisi tunatafuta maisha. Na maisha kokote. Kokote unatafuta, lakini mimi ni yangu ni muziki wangu ufike mbali zaidi dunia, au yani Africa nzima na dunia nzima. Kwa hiyo ili muziki wangu ufike Africa nzima na dunia pia, lazima ufanye nani, yani ufanye collab international, ushaelewa, ili ufike mbali zaidi. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi sina nani kubwa, sina platform kubwa, lakini ikatokea naambiwa nifanye ngoma labda na Rema, Burna Boy, si Wizkid. Kwa hiyo ukifanya ngoma na watu kama wale pale, lazima tu utafika mbali zaidi. Yaani lazima tu watu watakujua kuna mtu anaitwa BAM Boy, kwa sababu tayari wale wana Africans wetu washafanikiwa. Wale pia wanajitafuta labda soko la nje zaidi, lakini kuna Africa nzima washafanikiwa. Lakini kwa hapa nyumbani mimi wasanii yani yoyote anafanya vizuri. Yani yoyote anafanya vizuri, mimi nafanya naye. Yani hata kama katoka leo, katoka saa ngapi, yani hivyo msanii yoyote mimi nafanya naye kazi.
Okay, wasanii wengi sana wana ndoto za kwenda katika lebo hizi tatu. Labda tuone BAM Boy kama ikatokea offer ya lebo ipi anaweza akaenda. Kuna WCB, kuna Konde Gang pamoja na King Music. Ni lebo ipi ambayo ikileta offer au ni kama kimfano imetokea lebo hizi zote tatu zikaleta offer kwako, ni lebo ipi itakuwa ni rahisi wewe kuikubalia kwenda kufanya nayo kazi?
No comment bro.
Kwa nini?
Au bro, mimi sina cha kusema kwa sababu zote ni lebo nzuri, zote lebo kubwa, lakini huo ni upande mwingine. Kwa hiyo hapo sina mimi la kujibu, lakini
Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wana show sehemu moja na wanapiga siku moja lisali moja. Of course unahitajika kwenda zote sehemu mbili. Ni sehemu ipi utachagua kwenda kwanza?
hebu nirudie tena.
Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wana show siku moja, sema sehemu tofauti tofauti, lakini wewe unahitajika kwenda sehemu zote mbili. Ni sehemu wao wanapiga muda mmoja na unahitajika kufika sehemu moja. Ni sehemu ipi ambayo utahitajika kwenda?
Yenye malipo mazuri.
Na ipi sasa utachagua kwenda?
Yaani sehemu ambayo nitalipwa vizuri.
Umegewa mwaliko.
Mwaliko
Uende.
lazima, yani yote ambayo nitaichagua hapo wakati huo nitaenda.
Okay. Umeenda kufanya show mkoani na ukaenda kupanga hoteli. Hiyo hoteli imebakia vyumba viwili tu, na kila chumba kimoja kuna mwanadada. Chumba kimoja kuna Wema Sepetu, kimoja kina Hamisa Mobetto. Ni chumba kipi ambacho utaenda kulala?
Nani unasema?
Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu.
Hamisa.
Kwa nini Hamisa?
Bro, wewe lazima nikujibu Hamisa.
Kwa nini sasa Hamisa?
Hamisa.
Kuna vyumba viwili tena.
Okay.
Kwa nini usiende chumba cha Wema na ukaenda chumba cha Hamisa?
Wema naweza mimi nikasema Wema ni dada yetu. Hamisa pia ni dada yetu. Lakini pia katika wadada ambao tunawaona wanafanya vizuri, ambao wapo sasa hivi, Hamisa mimi naweza nikamweka pia kwenye namba 2 katika wadada ambao mimi nawaangalia sana, pia Hamisa namba 2.
Hamisa namba 2. Unahitajika kuoa mzee wangu, na kuna ma MC wawili ambao umeletewa, umchague mmoja kati ya hawa watu wawili awe MC katika harusi yako. Kuna Baba Levo pamoja na Mwijaku. Ni yupi ambaye atakuwa MC wa harusi yako siku hiyo?
Baba Levo na Mwijaku.
Mwijaku.
Baba Levo bro.
Kwa nini Baba Levo?
Baba Levo tu kwa sababu Baba Levo ni mimi naona ni, Baba Levo ni, kwa mimi hapa upande wangu Baba Levo ni mimi namkubaliki tu.
Kwa nini Baba Levo?
Unajua kuna mtu ana vitu vyake anaweza kaongea tu kwa fly. Kwa mimi kwanza nitaenjoy hiyo siku kwamba atafurahisha. Kwa hiyo nitaenjoy tu nikiwa naye kwa hiyo siku.
Kwa hiyo wewe ni Baba Levo.
Baba Levo itakuwa
Okay. Kitu gani ambacho ukipendi kutoka kwa mashabiki zako?
kitu ambacho sikipendi kwa mashabiki.
Kutoka kwa mashabiki zako.
Mimi sina ambacho sikipendi kwa sababu
Na mwenzako juzi kashikwa sehemu za siri, japokuwa alisema hamna kitu ambacho hakipendi kutoka kwa mashabiki zake.
sasa hiyo unaosema wewe, mimi kwangu sasa hivi hamna kilichotokea ambacho sikipendi, kwa sababu mimi napenda sana wanavoni challenge pia kunipa labda comment mbaya na nzuri, najifunza vitu. Mtu anaponipa mimi comment mbaya inanifanya nifanye zaidi, na anaonipa comment nzuri inanifanya pia nifanye zaidi, kwamba kumbe watu wanapenda hiki kitu. Kwa hiyo nibidi niongeze ili wazidi kupenda zaidi, na zinanipa nguvu pia ya kuendelea kufanya.
Bora umpigie simu mpenzi wako asipokee au isipatikane kabisa.
Yaani bora isipatikane, kwa sababu isipokuwa haipatikani, ikiwa haipatikani kwa sababu unaweza kusema labda charge imeisha nini, ila bro mpenzi wako mwenyewe na iwe hivi.
Kwa nini?
Yaani nimeongea hivyo kwa sababu gani? Mpenzi wako mwenyewe hivi unampenda, ila kama yani kwamba du fulani tu ambaye yani ile hamna, yani hujamweka kwenye moyo, hujafeel, bro, hata asipopokea ni fresh, yani asipopatikana fresh.
Fresh. Mara
Lakini demu ambaye unamfeel ile unampenda, asipopokea simu bro, yani unakuta kuna ile hali fulani kwamba huyu mamba
ni sawa. Unahisi kufa yani. Imagination zinakuja
yani kwamba amenidharau, hao kuna mtu yupo naye anafanya kitu, yani unajua, yani mapenzi bro mapenzi ni kitu kibaya sana.
na kuna kitu anakifanya.
Mapenzi bwana mapenzi hayana ujanja, ila yani mimi naamini hatuwezi pia kuishi bila mapenzi.
Hayana ujanja wenyewe nakwambia. Hayana komando. Ni sehemu yetu ya maisha tunasema.
Maisha yani maisha haya ndo maisha yetu, na ndo sehemu ambayo yani tukilala ni mapenzi, tukiamka ni mapenzi, tunatafuta kila kitu ni mapenzi, kwa sababu usipokuwa na mapenzi hauwezi kuenjoy bro. Yaani ukiwa yani hauna mapenzi hauwezi kuenjoy. Kwanza utakuwa ni mbaya. Mtu ambaye hana mapenzi ni zaidi ya shetani, kwa sababu anaweza akafanya kitu chochote kibaya. Umeona? Kwa hiyo mapenzi yapo ndani yetu, na mapenzi, ukiambiwa mapenzi au upendo, upendo ni Mungu ambaye tunatembea naye muda wote, kwa sababu kwa mapenzi yake Ndio leo wewe hapo upo umeamka na wewe leo unafurahi. Kwa hiyo yote ni mapenzi. Kwa mapenzi tunaishi nayo, lakini pia mapenzi hayo hayo kuna watu wanayo na wanawaumizia watu. Kwa hiyo bro, tuishi humu.
Mara ya mwisho kununua boxer ilikuwa lini?
Kuna box nahisi kama mwezi mmoja nyuma.
Mwezi mmoja nyuma. Yaani mwezi mmoja nyuma mwanangu, kweli? Kwa nini? Na bei gani yani? Gharama yake ni bei gani?
Box nazonunua mimi zile za nani, zile 25,000 zinakaa tatu, ni 25,000, 25,000.
Na tatu. Mara ya mwisho kununua boxer. Hivi nchi ya Iringa iko bara gani?
Kaka, nchi Iringa iko bara gani? Si bara Africa.
Bara Africa. Hivi Iringa ni nchi eh?
Sio nchi bana. Alafu unasema
Of course hii ni QTV Tanzania, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike. Nilikuwa na mwanangu BAM Boy. Of course tumepiga na story nyingi mbili tatu kuhusiana na maisha yake ya muziki, pia kuhusiana na maisha yake ya kawaida ya nyumbani. Maana nimemuuliza na mpenzi kaniambia hana. And some boy kama huyo anakosaje mpenzi? Mimi na wewe hatujui, lakini tuendelee kumfuatilia mitandao yake ya kijamii of course kama
Bamboy.
Bam Boy.
Instagram Bamboy TZ. Na kwingine kote ni Bamboy, Bamboy. Situmi, sina Facebook, sina Twitter, lakini soon nitapatikana kote.
Na tukumbuke kwamba nchi ya Iringa iko bara la Africa. Langu jina ni Official Kido. Usisahau kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii on Instagram as Official Kido, TikTok kama Official Kido. Behind the camera kasema mwanangu Sam Mata anafanya kazi. Usisahau Sharoni naye akiwa kama mmoja assistant wa hili jambo amelifanya limenoga sana. Yeah, cheers, the next time I will see you. Sharoni naye anataka kupaishwa wewe nani?
Bwana.